Katika juhudi za kuimarisha afya na vilevile kuinua maisha ya jamii ya wafugaji katika kaunti ya Isiolo, mashirika yasiyo ya kiserikali yametoa ufadhili wa shilingi milioni 4.4 kwa makundi 19 ya kijamii ili kujenga vyoo na maeneo ya kuhifadhi maji shuleni na vilevile maeneo ya maabadi. Ruma Shide anaarifu zaidi.
Miradi ya vyoo na maji ilitambuliwa na wafugaji vijijini kama kipaumbele ili kuimarisha afya ya mazingira na maisha yao kwa jumla. Chini ya mpango wa Support Led Response, makundi 19 katika maeneo ya Tuluroba na Kulamawe yalipata ufadhili kutoka shirika la wafugaji kuhusu afya na elimu kwa ushirikiano wa idara ya maeneo kame kaunti ya Isiolo. Hatua ya kujenga vyoo shuleni inakisiwa kuwa itawapunguzia wanafunzi wengi muda mwingi wa kusubiri kwenye foleni zinazosababishwa na uchache wa vyoo.
Wameweza kuturescue kwa sababu wamesikia maombi ya wazazi wetu. Kwa hivyo mimi kama beneficiary ya hiyo shule, shule ikiwa ni ya wazazi, shule ikiwa ni ya community, napongeza hii shirika maana wameweza kuwafikia jamii yetu na waliweza kuona shida yetu.
Miongoni mwa waliopokea msaada huo ni makundi mawili ya kuwatunza watoto walemavu na mayatima.
Sisi tunafanya kazi sana sana ya kusaidia watoto ambao ni mayatima katika location yetu. Na tena tunasaidia wale ambao wana drop out of the school maybe kwa sababu ya kukosa nini school fees. Tunaweza kuchip in kama kikundi alafu tunawasaidia.
Afisa wa mpango huo Rukia Wako akisema kuwa miradi hiyo itakayokamilika katika kipindi cha wiki 2 itakuwa na manufaa tele kwa wakazi.
Jina inaitwa Support Community Led Response. Hii project inalenga community initiative where there is something however small. Hata kama kuna kitu kidogo ambayo community walikuwa wanafanya, so we top up with something small so that inakuwa project ambayo itasaidia community. Ni pilot project in Isiolo County and other counties ambaye ni like six counties ndio tunafanya na hawa. Tumesapotiwa na organization inaitwa AHN, Asal Humanitarian Network.
Kando na miradi ya maji na vyoo, baadhi ya wakazi walipendekeza kuwekwa kwa uzio kwenye maeneo ya makaburi.
Nasaidia, mimi nishukuru ndugu yetu kina ni namna hiyo. Sasa mimi naonaga sana sana ile watu nasaidiaga watu ya hai ile iko nafsi sahihi, lakini ndugu yetu hata anasaidia watu ya kaburini. Kweli urongo?
Sisi tunatakikana tuwajibike kwa huyu partner mwenye ametusupport ili tuwafikie the 19 groups. Kwa hivyo anawaomba sana, na pia mimi ninawaomba kama mlitafuta kusaidiwa, tafadhali ile kidogo mumepata, tunataka kuona kwa community. Is it